Yeye wanamsumbua. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika, Malika, Mola kupe faraja.
Ya, karibu sana.
Asante.
Nilikuwa siamini kweli kama unaweza kuja kunisalimia.
Ndio nimekuja.
Sasa mambo mengine nyumbani vipi?
Tunamshukuru Mungu kabisa, mambo yako vizuri.
Ya, alhamdulillah kweli. Baada ya kuzungumza mengi. Nini kweli ni
Mama hajambo?
mama? Mama yuko sawa alhamdulillah. Nilikuwa nakutalishia msosi bana.
Ah.
Nilikuwa namwambia, nilikuwa shamwambia kama niko na mgeni.
Yo, samahani mimi nimesoma.
Umesoma?
Yaani nikitembea napendaga niende na somo yangu. Nikitoka nyumbani sitakagi niende bila kusoma. Juu sijui venye nitakutana navyo huko.
Sasa ulikuwa unajua kama unakuja kunisalimia mimi? Eh? Mimi ile siku nilikuja kusalimia ewa mingi. Ulipokea vizuri, nilifurahi yani. Alafu naona unakuja na swaumu.
Usijali, ndio kawaida yangu.
Au tu nijue ile zile nani za wanawake. Semesha ukweli tu. Pako juice, pako nini, kila kitu yani.
Kweli nimesoma.
Ile tu unajua kama kuna swaumu, ukishafika ugenini wakikupokea, unapasha kuna nini?
Kufunga somo
Unakula. Sio tatizo kama sio ile tatizo tu ya mkazo.
hii itakuwa ngumu.
Na unajua tena kama sio swaumu ya faradhi unaruhusiwa kula.
Yaani kwa leo utanisamehe juu nishatia nia ya kusoma, lakini siku nyingine sababu nakupenda na nikija nataka nifanye venye nataka.
Na
Penye utanikirimu nikule nikunywe, nitakuja bila kusoma.
ila leo kweli kama vile unafanyia makosa. Yaani mama alikuwa amekuandalia msosi vitu
Naomba msamaha kwa hilo.
Sasa ni tatizo. Sasa unajua tena mimi ilitokea nikakupenda. Na unajua hiyo kama nilikupenda, sasa nilikuwa nataka kama inawezekana mambo yetu yasikawie. Si vile? Sikawie, tuangalie kisi tunaweza tukavitoa njia, unajua vitu vikishakuwa na muda mrefu kuna saa vitaharibika.
Na mimi kweli ni jambo ambalo nalitamani sana, yaani nahitaji kuwa karibu yako zaidi.
Mashaallah.
Ni kumwomba Mungu aturahisishie.
Naam. Hapo sawa. Alhamdulillah. Nasikia ni mambo mazuri walai. Hapa sawa kabisa. Kama tunaelewana hivyo, alhamdulillah.
Hamna shida kabisa.
Kimosho, uliniambia eti nitakuja kumchukua mwenzangu leo. Vipi jibu langu kuhusu ile issue imeisha?
Uko na nini? Umekuja hapa kwa nini?
Mimi nani?
Mimi niko namsubiria Samia.
Kazi imeisha. Nenda uone majonzi.
Nashukuru sana.
Hamna kazi inaweza kunishinda mimi, na siku ingine usikose kuja, ila wazee watafurahi,
Ni upepo.
watafurahi.
Yaani usijali, usijali. Yaani nitakuletea zawadi kabisa. Unahitaji zawadi kwa kile ambacho ulichokifanya.
Nenda ukafurahie kazi.
Ndio, ndio.
Umekuja hapa kufanya nini?
Subhanallah, Samia tena. Samia wa nini?
Sasa umekuja hapa kufanya nini wewe? Mimi mbona nilikuwa namsubiria Samia.
Subhanallah, Samia.
Subhanallah nini? Wewe kwanza umekuja na nani hapa? Nani amekuleta hapa? Nani amekuleta hapa wewe naye?
Sumeniitisha. Kulikoni? Kulikoni?
Mimi nilikuwa namsubiria Samia na mama ndio anajua ndio mgeni mwenyewe tuko na hapa. Sasa umekuja hapa kufanya nini wewe?
Samia anatokea wapi? Samia anatokea wapi sasa hivi? Mbona tulikuwa tunaongea vizuri.
Samia anatokea wapi? Wewe nani amekuleta hapa wewe?
Sasa hivi unanisahau?
Na kusahau nini? Wewe nani amekuleta hapa?
Wewe ndio umeniitisha.
Mimi huyu.
Wewe ndio umeniita.
Toka kule wewe. Mimi nimekuta hapa wewe. Ah, wewe kuja tu kuharibu mambo kwa Sakina. Sakina. Kuya hapa. Sakina vitu gani hapa? Unani?
Kwa nini unataka uniambia mfano?
Uli Samia hapa.
Kaka unahisi kama zimekushatoka kwa sasa.
Uli Samia hapa. Unajua mwenyewe nilikuwa nasubiria wewe.
Sakina, vitu gani hivi?
Yaani kwa vipi kaka? Wewe umeniambia unamtaka nani?
Nani Samia?
Samia sasa hivi kajaje sasa?
Mimi nimemwita Samia, huyu Sabra amekuja kufanya nini? Haujui nani Samia?
Sakina, vitu gani?
Vitu gani nini wewe naye?
Unajua kaka mimi sikuelewi kwa sasa. Unasemaje?
Mimi nataka Samia. Si mko unajua mwenyewe nani mgeni mwenyewe tuko nao hapa.
Kaka, umeniambia unamtaka Sabra na Sabra kafika. Huyo Samia hapa kafikaje kwanza?
Sabra mimi huyu.
Kaka, unaona kama siku hizi umeanza kuchanganyikiwa.
Subhanallah. Angalia sasa huyu naye. Ulikuwa unasema wewe
Kaka, tulia kwanza. Huyu ndo yule msichana ambaye ulinikosesha mimi usingizi.
mimi huyu. Subhanallah. Wewe unani nimekuleta hapa wewe?
Wewe umeniita kaka, subiri sasa.
Ah, kuna wewe naye. Mimi namuita Samia.
Kaka, please nisikie basi.
Hizi nini vitu gani wewe naye?
Nahisi kaka yangu sasa hivi labda kavurugwa. Kaka, please nakuomba.
Hizi vitu gani?
Kaka yangu, nielewe. Wewe umeniambia unamtaka Sabra. Sasa hivi habari za Samia zimefika fikaje kaka yangu?
Samia vitu gani Samia? Mimi namuita Samia. Sasa huyu nani huyu hapa? Huyu yule mdogo wake huyu. Mimi namuita ule mkubwa wake kama utambui.
Kaka, huyo alikuwa hapa.
Basi ule rafiki yako ni nani? Si Samia.
Samia.
Sasa
Kaka, kumbuka yule kicheche mwenzangu, achana na habari zake, achana nazo kwanza, kwa sababu yule ndio sasa ashakuchanganya kwa sasa. Huyu ndio yule kaka yangu.
nani mchanganya huyu? Wewe tumeongea nini wewe? Wewe umekuuliza nani Samia yuko wapi?
Kaka, nisikie. Kaka,
Tumekuuliza Samia. Angalia kisana, angalia kisana, angalia huyu kwanza.
sasa kaka unataka angalie vipi? Akiwa kipofu kalalamika, akiwa mtoto wa kumcha Mungu, mtoto mwenye maadili, mtoto mpole, lakini bado kakaangu nisikii.
Mimi naita kipofu hapa.
Siku ile nilikuwa naambia yule, sijui mtoto amesoma dini, mtoto mstaarabu, mtoto muungwana. Leo unaniambia unataka kuleta ile kichesha humu ndani. Kaka, sikuelewi.
Punguza kule kwanza wewe naye. Wewe unasema sana wewe.
Sawa, na nyamaza. Ila kwa hili siwezi kukaa kimya, utanisamehe bure.
Na ushaanza kunivulia adabu wewe naye. Ushaanza kunivulia adabu wewe.
Sabra, unajua nikwambie sasa, kuwa na subira.
Kwa na subra.
Allah ndio mweza kila jambo. Sasa wewe ni
Sasa kama ushakuwa na subra, kaende basi.
kakaangu sasa hivi naona kama vile sijui yuko katika mood gani.
Kaende, mimi namuita Samia.
Sasa wewe ni hivi, wewe tunazungumza kama kakaangu mimi namuelewa. Si eti yangu wala usihofu hivi.
Leo mwelewa vitu gani wewe naye? Ah. Unaweza kuharibu mambo, jua shaona toka kule. Tena usongeze tena kuya hapa wewe.
Haya, nimerudi. Nataka unirudilie yale maneno yote ambayo nilikuwa nikizungumza kipindi mgeni wako yuko hapa. Hivi lakini kakaangu, kwa nini huelewi kitu?
Mgeni wa nani?
Wewe umeniambia unamtaka Sabra, Sabra kashatoka kwao, kafika hapa, kaikaa hapa, alafu muda, yaani muda mchache tu kakaangu
Mungu. Calm down, calm down.
nataka unambie kile ulichokuwa ukizungumza kipindi mgeni wako yuko hapa, alafu ghafla tu kafika unabadilika.
Nakuuliza mgeni wa nani?
Kaka, wewe uliniambia unamtaka Sabra, Sabra katoka kwao, kafika hapa, baadaye unamtaka Samia.
Mungu wangu. Sikia, calm down kwanza.
Kaka, siku hizi umekuwa muhuni eh?
Unajua, sikia kwanza, mimi unajua sipendi mtu wa kelele. Ule ni Samia.
Kaka, Samia kafikaje hapa na umeniambia unamtaka Sabra?
Ule rafiki yako ni nani?
Rafiki yangu mimi anaitwa Samia.
Sasa
Okay, nadhani kile ambacho unachokizungumza unaufahamu. Tena una akili timamu. Au ushaanza kuvuruga, ushakuwa muhuni kaka?
Nani sasa kuvuruga mie? Mie huyu, mimi niko mzima.
Kaka, hivi. Ushauri gani Samia katumia kwa sasa mpaka kama umevurugwa kiasi hicho?
Mimi nimekwambia namtaka Samia yule rafiki yako. Sio mwenyewe mlikuwa mnaongea.
Kaka, haki ya Mungu na kuapia yule humu ndani sahau, kwa sababu mimi na yeye 50 rasmi 50 majeruhi. Hakuna wa kuingia humu ndani na kukatalia.
Ewa.
Hapana kaka.
Punguza fuwe kwanza.
Sio nipunguze fujo.
Punguza fuwe. Punguza fuwe.
Humu ndani kushakuwa vicheshe wawili, panakalika kweli humu ndani? Hakaliki mtu. Sabra anaolewa humu ndani, kubali kataa. Na hisi Samia kakuloga wewe.
Sasa wewe sasa utamuoa ule Sabra. Mimi nitamuoa Samia. Sio mwenyewe nikwambia.
Okay, ina maana.
Kama unamtaka ule Sabra, kama ni Sabra, kama ni nani? Wewe kamuoe sasa wewe.
Okay, ina maana.
Kamuoe. Mimi namtaka Samia, nishakwambia.
Haki ya Mungu.
Vitu gani tena?
Haki ya Mungu, dunia simama nishuke. Yaani Samia humu ndani eh? Samia humu ndani. Yaani yule hajatulia kama mimi dada yako. Humu ndani kwanza tunaenda kukonga jiko linawaka, tunaungua humu ndani kakaangu. Kwa yule kuolewa humu ndani. Ah, sijui. Labda umerogwa sio bure.
Sasa mbona ulikuwa unamsifia?
Kipindi kile
Hivi sasa ushamgeuka. Kama ulifanya mambo yao na ule Sabra, hivi sasa unaanza kumgeuka, si vile? Mimi hapo sijakuelewa kabisa.
kaka.
Sikia tena. Mimi nishakwambia sivyo? Mimi sitaki kusikia ule nani, kama ni Sabra, kama ni nani, mimi sitaki kusikia hapa.
Sasa hivi ushaanza kumsahau jina.
Mimi namtaka Samia yeye peke tena.
Sasa hivi jina limeshakufiatuka tayari.
Tena ushaanza kunivulia adabu. Ushaanza kunivulia adabu, mimi sitaki. Hayo maneno yako siyataki. Unasikia?
Ah, hey.
Mimi niheshimu kama vile nakuheshimia.
Ah, kali kushika hata bangi.
Tena sitaki vitu vingi, nimeshakwambia namtaka Samia.
Ah. Kisikia jinsi pale nimeingia Masai ndio hivi. Kashaanza kuchanganyikiwa tayari. Yaani sijui hili mtoto lina uchawi kiasi gani. Ah. Lakini sio kweli. Kama kuna mchezo ndo sasa hivi kaingia chuo cha kike. Tutakutana tu.
Yasin wal-Qur'an al-Hakim innaka lamina al-mursalin ala siratin mustaqim. Tanzila al-aziz ar-rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum la yuqinun.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo sio mazuri mama. Yaani mambo yamebadilika kabisa.
Kwanza Samia yuko wapi?
Samia sikuenda naye, tumefika njiani akafika ananiambia kama naenda mambo yake.
Kweli? Ehe, na kwa nini unalia?
Baada ya kufika kule kwa Azraji tumeongea, akanambia kama mambo yako sawa. Baadaye kidogo akainama, baada ya kuinuka akanambia kama namtaka Samia. Na akanifukuza eti nitoke, hajui mimi nimekuja kuja aje, yeye anamtaka zake Samia.
Hebu nirudilie hilo neno. Unasema Azraje mliongea vizuri kakupokea?
Amenipokea vizuri, akaniongelesha vizuri, baadaye kidogo ameinama kainuka. Akafika naanza kusema kama namtaka Samia. Eti hajui nimekuja kuja aje mimi.
Ndoto kweli? Akainuka akafika sababu ghafla namtaka Samia.
Eti Samia ndo alikuwa anataka, sio mimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhana al-Malik al-Quddus al-Jabbar mutakabbir. Mambo yamefika huko. Allahu akbar walillahi alhamd. Sabra. Sikiliza nikwambie mwanangu. Wewe unakubali makadara. Unakubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayemkadiria mja mambo yote. Si sawa? Basi ninachotaka kukwambia, kama Mwenyezi Mungu amekukadiria ule kiumbe, lazima utampata kwa hali zote. Kila jambo la kheri alikosi mitihani. Na mitihani hii mimi kama mtu mzima najua ni kitu gani. Ila kumbuka tu hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda katika mambo kama subra. Inna Allaha ma'asabirin. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mwenye kusubiri. Umesikia ndugu yangu, mwanangu? Kwa hiyo wewe hapa la kufanya, nenda ndani, katawadhe, sali rakaa mbili, mshtakie Allah kwa uchungu ambao unaupata kwa sasa hivi. Ila naamini kwa moyo wote Azraji kama ni wakwako atarudi, sababu hiki ni kitu ambacho kina utata ndani yake, akieleweki. Wewe pangusha machozi, mkabidhi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waja wake. Mwenyezi Mungu yuko kwa ajili ya kujibu dua za watu. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na ule aliyedhulumiwa. Na kama Mwenyezi Mungu amemkadiria, utampata tu. Hiyo ndio imani yangu. Weka sali raka mbili. Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta khairi.
C'est pas possible. Hivi yawezekana kuwa ni mwanangu mimi niliyemzaa ameingia katika mambo ya shirki kafanya sihiri? Hapana Malika, hapana, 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 hapana. Usifikiri hivyo. Hata kama ni mtukutu hauwezi kufikia jambo kama hilo. Hilo ni likubwa sana. Njia nyingine, yawezekana kuwa Azraji leo kamuona Sabra afai, anamuona Samia ndiye anayefaa. Na kwa nini iwe ghafla? Kwa nini ainame ainuke ndio aseme? Subhanallah, pana kitu hapa. Acha nichukue safari nende kwao na Azraji nikaone kitu gani kinaendelea. Na Samia atakuwa amekwenda wapi? Hapa sina la zaidi, kinyume kwanza nimsubiri Samia ajibu maswali yangu ipasavyo, ndipo nitajua kama nifanyeje. Acha nimsubiri Samia.
Lakini Jafar, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi wewe na rafiki yako hakuna kitu ambacho huwaga mnatumiaga cha kilevi?
Mimi
Kuvuta bangi, kunywa pombe, huwa mtumii?
hivi gisi unaniona mimi au gisi unamwona kaka, unaona tunaweza kufanya vitu kama hivyo kweli?
Na ndio maana nimekuuliza.
Sijawahi na siwazi kama tutafikaga huko kweli.
Unaweza kuwa unanidanganya.
Ili iwe aje? Kwa faida gani? Si nikujua tu, unaniona nataka zangu kuishi, sitaki. Nishakaona watu wenyewe wanavuta bangi maisha yao yakazunguruka. Sintapimaga na sitaki, sina shida. Na siwazi kama kaka yako anaweza kufanya kitu kama hicho.
Basi kama utumika kama unahisi anatumia.
Hapana. Kaka yako mjui. Kaka yako damu mmeishi naye miaka yote.
Sishindi naye, ndo kwanza nimeshangaa na ndo maana nimekuuliza kwa sababu okay, sawa. Tuachane naye. Hivi katika mazungumzo yenu huwa mnazungumza yeye na yani kiufupi huwa mnazungumza yeye katika maisha yake anatarajia kuwa na nani? Katika mahusiano yake au katika maisha yake ya ndoa?
Hiyo ndio swali gani? Ndio nimenitia hapa kweli lakini.
Wewe unaweza ukahisi ni la kitoto lakini ndani yake hakuna utoto. Na nakuuliza hili jambo nikiwa niko na uhakika, yani niko serious. Unajua? Na nataka unijibu kutokana na jinsi ninavyokuuliza. Sawa. Kati ya Sabra na Samia, ni yupi ambaye kakangu anahitaji kuwa naye?
Toka siku ya kwanza tumeenda kwa nyumba ya Malika, wakati alimuona Sabra, toka hiyo siku roho na akili vilibaki na Sabra.
Na ndio maana nilikwambia umechanganyikiwa siku hizi mnavuta bangi.
Mimi sijaelewa. Hii ni investigation ni nini? Tumefanya nini?
Hakuna hayo unayozungumza, nimeuliza Sabra au Samia?
Sabra ule mwekundu mfupi.
Ah, hey. Sio kweli.
Ni kitu gani kinakufanya useme kama mimi huyu Jafari mzuri, mtoto mzuri, watu wote wanapenda, ngo anavuta bangi?
Kumbe ulikuwa hujui kama vizuri ndio vimeharibika. Kakaangu na uhandsome wake, yani na uzuri wake unaozungumza wewe, sasa hivi kachanganyikiwa hapa. Wewe unaniambia sijui Sabra, hapa yeye kule kavurugwa anamtaka Samia. Upo baba? Na ndio maana naambia siku hizi labda nyinyi kuna kilevi mnatumia. Kama sio kanyanga mimi naona ni mtihani.
Hamna. Au wewe ndio unatumia vilevi. Samia, unaweza kuna mwanaume duniani anaweza kumtaka Samia kweli? Na mimi na unajua tuliendaga pale, unajua ametufanyia. Yaani unafanya mimi nihisi kama wewe ndio unabugia ugoro. Tena ule ugoro wa wazee wa zamani kabisa yani.
Kweli? Basi kama nabugia ugoro wazee wa zamani, ndio sasa hivi umeshaanza kufanya kazi, ndio hivi sasa ndio nimeshachanganyikiwa kabisa, lakini kwa hili sio kweli. Labda nyie vichwa vyenu havifanyi kazi. Huyo rafiki yako unayesema sijui anamtaka Sabra, sasa hivi kageuza anamtaka Samia. Ndio habari ipo hapa. Sasa sijui mimi nabugia ugoro au mnakunywa bangi.
Nakata kabisa. Labda aviniambie mimi yeye mwenyewe.
Labda niambie mwenyewe kabisa, mimi sitaki.
Hapo mimi siwezi hata kumuuliza kitu.
Samia.
Wewe ni wewe tu chukua matire zako mkute chumbani kwako kamuulize.
Hamna shida.
Haya. Mbona umeroa? Ndio birthday yako ama?
Sikia. Kaka yako amerogwa. Ita mganga wa mtibu.
Ah. Samia, Samia, Samia. Ah, haki ya Mungu. Lazima nipambane hapa. Maana kaka yangu naona kama vile sio mtoto. Ni mtoto mdogo lakini dakika tu ashamuua kaka yangu. Ni shoga yangu lakini kwa hili. Sio kweli.
Analia, huzuni umemtawala, mitihani